Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa Kishki TV pamoja na TV kutoka katika nchi ya Burundi, ikiwa ni Al-Amnu TV, Amigo TV pamoja na Islamic Swahili Dawa, bila kuisahau Bambara TV. Tarehe 14 mwezi mtukufu wa Ramadhani tupo katika kiwanja cha ndege Julius Nyerere kuja kuwapokea wageni waheshimiwa kutoka katika nchi ya Burundi, ikiwa ni mufti wetu Sheikh Nayabagabo Salum pamoja na Kadhi Sheikh Ali Khamisi, wakiambatana mashehe wengine, na sheikh ambaye tuko naye hapa ni Sheikh Hassan Nyamweru, ambaye wote wanatoka katika nchi ya Burundi kuja kushuhudia tukio kubwa, tukio adhimu, tukio muhimu ambalo litafanyika tarehe 16 mwezi huu wa Ramadhani pale katika uwanja wa Mkapa kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 7 mchana, ikiwa ni tukio la mashindano ya mabara yote ya ulimwengu kupitia Qur'ani tukufu, ambapo tunasema Qur'ani ima ikunyanyue au ikubwage. Basi Qur'ani imeweza kuwanyanyua masheikh kutoka katika nchi ya Burundi na kuweza kuwafikisha katika nchi ya Tanzania. Na msheikh wangu, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza karibuni na pole na safari.
Kwa kweli tunashukuru sana, tumefika katika nchi yetu ya pili ya Tanzania kwa amani na usalama. Ashukuriwe Allah kwa hilo.
Naam, ni tukio kubwa, ni tukio adhimu linawanyanyua mashehe takriban wasaba kutoka katika nchi ya Burundi na kuja katika nchi ya Tanzania. Vipi unalizungumzia kwanza tukio lenyewe maalum ambalo litafanyika siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 7, tukio la mabara yote ulimwenguni kushindana kupitia Qur'ani tukufu chini ya taasisi ya Al-Hikma Foundation na mkurugenzi wake Sheikh Nuruddin Kishki?
Kwanza kabla yote ninamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utashi wake ametujalia tumefika salama, na ninazidi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie hiyo kesho kutwa pia tuwe tuko wazima kiafya, ili tokeo zima hilo ambalo ndiyo sababu ya sisi kunyanyuka na kuja tuweze kulifata tukiwa tuko pale. Ama la pili nizitoe pongezi kwa Al-Hikma Foundation kwa kazi nzuri wanayoifanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe mengi mazuri hapa duniani na kesho akhera. Qur'ani kama ulivyosema, ima ikunyanyue ama ikubwage. Kwa kweli kama Waislamu, kama watangazaji wa dini, mashekhe, walinganiaji wa elimu, ni jukumu letu pia Qur'ani tuweze kuifuatilia kwa sababu ndiyo kitabu chetu, na maadamu imefanyika katika nchi ya Tanzania ambayo tunajivunia kwamba ni nchi yetu ya pili, na tumepata mwaliko kutoka kwa Mheshimiwa Sheikh Nurdin Kishki, Allah azidi kumuhifadhi. Tumeona kwamba ni muhimu tuweze kunyanyuka, tuache yote ambayo tunayafanya pamoja na majukumu, lakini tuje tujiunge naye kama kumuonesha umoja na mshikamano, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala sote tufanikishe kupitia Qur'ani hii.
Na mshehe wangu, swali la mwisho ni mashindano ya mabara yote ulimwenguni, unayazungumziaje kwa uchache kwa tukio kubwa la kukutanisha watu zaidi ya 60,000 katika uwanja wa Mkapa? Tukio hili unalizungumziaje katika dini yetu ya Kiislamu?
Kwa kweli ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa sana, si kila mtu analiweza. Kama wao wameliweza ni utashi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na nia yao nzuri aliyokuwa nayo. Ni jambo kubwa, na ninamwomba Allah ajalie liendelee, na hasa linapokuwa linafanyika katika nchi hii, nchi pendwa, nchi ya Tanzania. Bara zote kukutana, washindani wote kutoka kwenye bara zote, hilo ni kitu kikubwa sana ambacho si kila mtu anaweza kufanya, na ndio maana kwa kweli Allah awalipe mengi yaliyokuwa mazuri. Maneno yananiacha sijui niombe dua gani kutokana na uzito wa jambo hilo, kwa sababu nina imani wamechoka, gharama ni kubwa, maandalizi yamechukua pia muda mrefu, lakini kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala yatatimia bila shaka kama jinsi yalivyotimia na mwaka jana. Allah azidi kuwanyanyua duniani na akhera.
Na mpenzi mtazamaji, ni Sheikh Hassan Nyamweru kutoka katika nchi ya Burundi, mmoja katika masheikh saba ambao walitoka katika nchi ya Burundi na kuweza kuwasili muda huu hapa katika nchi ya Tanzania kuja kushuhudia mashindano makubwa ya Qur'ani tukufu ya mabara yote ulimwenguni yanayoandaliwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation chini ya mkurugenzi wake Sheikh Nurdin Kishki, ambayo yanafanyika siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 7 mchana. Kumbuka ni mashindano haya ya mabara yote ulimwenguni. Qur'ani ima ikunyanyue au ikubwage. Basi siku ya Jumapili Waislamu wote tukutane kwa Mkapa ili Qur'ani ikatunyanyue.
Kishki TV, nuru ya dini yako.